Askari polisi wilayani Magu mkoani Mwanza wametakiwa kushirikiana na wananchi ili kuzuia vitendo vya uhalifu, ikiwa ni pamoja na kubaini viashiria vya uhalifu hata kabla haujatendeka. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa operesheni ya jeshi la polisi mkoani Mwanza, Kamishna msaidizi wa polisi Barnabas Mwakalukwa, katika mafunzo ya siku moja iliyohusisha askari wenye vyeo mbalimbali wilayani humo. Mwakalukwa amesema askari polisi wanatakiwa wafike kwa wananchi ili watatue kero zinazowakabili na kuzipatia ufumbuzi kwa wakati ili jamii iendelee kuishi katika hali ya amani na usalama.
Aanze kuoa wajukuu. Sasa hii elimu sasa lazima ujue partners, wajue wadau, taasisi za dini. Hizi mnasema ideology, baada ya ideology ni CCM ideology, kuwa na nyumba kumi kumi. Unajua kuwa na nyumba kumi kumi inasaidia sana. Maana nyumba kumi kumi ukijua yule polisi kata hatapata shida. Anaweza akasema tu siku moja nataka kujua wazee ambao sasa hivi kesho wanategemea wanaweza kupigwa mapanga. Wapite hapa mbele. Jamani yetu tunawatangazia leo. Hawa ndio wabibi ambao wametulea mpaka tumefikia hapa. Tukisikia kesho wamepigwa mapanga tutajua ni sisi wenyewe. Utasikia mapanga yapo tena. Polisi kata mzuri ni yule anaenda kwenye sehemu ya kumi kumi, anawaita pale, anawatambua wale wazee.
Kwa upande wake, mratibu mwandamizi polisi Ali Mkalipa ametumia fursa hiyo kuwataka askari hao kuzingatia nidhamu kila wakati kwa kuwa ndiyo kielelezo cha ufanisi katika utendaji kazi.
Askari lazima aonekane nadhifu, anaongea vizuri kwa watu, anajieleza vizuri, anatumia maneno mazuri. Pale tunasema askari huyu ana nidhamu nzuri. Lakini askari ambaye anatumia lugha chafu, lugha mbaya, insulting language, huyo askari hana nidhamu. Sasa kwa kufanya matendo hayo yote utapelekea askari wewe usiwe na future nzuri ndani ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi linaongozwa na msingi wa nidhamu. Nidhamu ndio kielelezo cha ufanisi na utendaji wa majukumu yetu ya kila siku ndani ya jeshi la polisi. Niwaombe sana tena sana kwamba tuzingatie nidhamu kila wakati.
Lengo la mafunzo hayo ni kuhakikisha askari wanaongezwa maarifa yaliyokusudiwa na kuwa na weledi pamoja ili kutekeleza majukumu ya jeshi la polisi kwa ufanisi. Ripoti yake Respicius Kaiza wa jeshi la polisi imesomwa nami Joyce Charles.
Kazi nzuri, bila sheria, bila shuruti, songa mbele. Hapa kazi.